Michezo na burudani, tumalizie na mchezo wa kikapu ambapo timu ya mpira wa kikapu ya wanafunzi wa Kimasai kutoka Monduli mkoani Arusha ipo jijini Dar es Salaam kwa ziara ya kimichezo kwa lengo la kuitangaza timu hiyo. Kocha wa timu hiyo Peter Louis ambaye ni raia wa Marekani anasema mchezo huo umepokelewa vizuri na jamii ya Kimasai hasa kwa kuanzia na watoto hao, huku wachezaji wenyewe wakielezea jinsi mchezo huo ulivyo na umuhimu kwao.
Unajua, ndani ya shule kuna vitu vingi. Kwa hiyo kama wamekubali kuingia shule, basketball pale pale. Basketball ni kama chemistry. Kama unakuja shule lazima unasoma jiografia, unasoma Kiingereza, unacheza basketball. Kwa hiyo sio kitu ngumu. Ngumu ni kuongea na wazazi kama wanakubali kupeleka mtoto shuleni, wasichana shuleni, msichana mmoja shuleni, basi hamna shida tena.
Yangu mimi kama mchezaji wa basket ningewashawishi Wamasai wenzangu na wazazi wengine ambao wamekuwa na hiyo yani ule uhalisia, ile akili kwamba basket ni kwa wasichana, ni kwa wavulana tu. Ni mimi ningewashawishi kwamba wafanye kila kitu ambacho mvulana anakifanya wafanye, kama ni mpira wa miguu wawashawishi wasichana wafanye, kwa sababu wasichana nao wanaweza.
Basketball inaweza kufanya hivyo, maana basketball inanipa ukakamavu, kwa hiyo nitaweza kuongea mbele ya watu, ninaweza kucheza mchezo wakati watu wengi wananiangalia, alafu nanipa huo uwezo wa kwenda kuongea na watu wangu kijijini na kuelimisha jamii yangu kwamba ukeketaji sio kitu kizuri.
Nimeacha ng'ombe, mifuko na vitu kama hivyo kwa sababu ya shule ya Orkestra ambayo ilikuwa iko kwenye community yetu. Kwa hiyo tukafanya interview, tukachaguliwa, tukaenda hiyo shule. Ndio hivyo nikawa nimetoka kwenye familia yangu, nikawa nasoma katika Orkestra na nikapenda michezo, nikajiunga nayo, ndio maana nimeacha vyote hivyo.
Warembo wa Kimasai hao wakicheza mpira wa kikapu. Sijui kama Gabriel Zakaria yeye anaweza hata kucheza mpira wa kikapu. Kajaliwa urefu lakini sijui hata kama anatabirika. Haya, mwisho wa habari za michezo na burudani. Punde utaungana tena na Gabriel Zakaria kuendelea na sehemu ya mahojiano, na mara hii ni kuhusiana na masuala ya saikolojia. Bila shaka swali langu litapatiwa ufumbuzi wake.